Almas Athman Maige, na hili ni swali la Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Mheshimiwa Almas Athman Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, sasa ulize swali lake.
Wananchi wa Tabora Kaskazini wanaipongeza serikali kwa kubuni mradi wa kuleta maji ya bomba kutoka Ziwa Victoria kupitia Shinyanga, Kahama, Nzega mpaka Isikizya na maeneo mengine ya mkoa huo. Je, ni lini ahadi hiyo ya serikali itatekelezwa?
Mheshimiwa Naibu Spika, naona baada ya kupitisha bajeti jana watu wameridhika na maji. Kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Almas Athumani Maige, Tabora Kaskazini, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji wa kutoa maji Ziwa Victoria kupeleka katika miji ya Tabora, Igunga, Nzega na Sikonge pamoja na vijiji 89 vilivyopo ndani ya kilomita 12 kwa kila upande kutoka bomba kuu, vikiwemo vijiji vya Isikizya, Upuge na Majengo. Kwa sasa taratibu za kupata wakandarasi wa ujenzi wa mradi huo zinaendelea, ambapo ujenzi wa mradi unategemewa kuanza mwaka wa fedha 2016-2017. Aidha, kijiji cha Kanyenye utekelezaji wake utajumuishwa katika mipango ya halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuendelea kuboresha huduma ya maji, serikali itaendelea kutenga fedha pamoja na kutafuta vyanzo vingine vya maji ikiwemo ujenzi wa mabwawa na kuweka utaratibu kupitia halmashauri husika kuvuna maji ya mvua kwa maeneo yote ambayo hayatapitiwa na mradi pamoja nayo yenye shida kubwa ya maji.
Mheshimiwa Almas Maige, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maswali mazuri na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, na maswali mawili ya nyongeza. Moja, kwa vile imethibitisha kweli kwamba hakuna maji chini kule Uyui Kaskazini, je, serikali iko tayari sasa kuanzisha mradi kabambe wa kuchimba mabwawa katika eneo hilo? Na swali la pili, katika kijiji cha Majengo kuna sehemu ambayo watu wanacheta, kuna chanzo kizuri cha maji ambacho watu wanateka maji kila siku kwa kuchimba chimba kwa mikono. Je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kwenda na mimi na wataalamu wake wa maji kuangalia eneo hili kama inaweza kuchimbwa visima virefu ili yapatikane maji ambayo ni salama badala ya haya maji ambayo hayana usalama? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Maige kama ifuatavyo. Swali la kwanza ameuliza mabwawa. Mabwawa ndo sera ya Wizara ya Maji. Maeneo yote ambayo yana matatizo ya ukame na yanapata mvua, tumeamua kumaliza tatizo la maji moja kwa kuvuna maji kutoka kwenye mapana. Ndio maana tumeagiza halmashauri ziweke utaratibu kila wanapopitisha michoro ya nyumba wahakikishe kwamba wanaainisha uvunaji wa maji ya mvua. Lakini pili, ni sera yetu kwamba tunahakikisha na tayari tumeshaagiza kila mwaka kila halmashauri wahakikishe wanafanya usanifu wa bwawa moja na kuleta maombi ya pesa ili tuweze kuwapa wajenge mabwawa kuhakikisha tunamaliza matatizo ya maji. Eneo la Majengo, swali la pili. Mheshimiwa amesema kwamba watu wanafukua maji na maji wanayapata. Ikolojia ya ardhi huwa ni ngumu, lakini kwa sababu umetueleza hili, naomba nikuahidi Mheshimiwa mbunge kwamba tutalifanyia kazi, lakini niagize halmashauri husika waende hilo eneo, waende wakaangalie, alafu watupe taarifa ili tuweze kuona tutalifanyia nini.
Mheshimiwa Tambwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa swala la msingi linaongelea swala la visima na kwa kuwa Tabora Manispaa Wananchi walichangia pesa kwa ajili ya uchimbaji wa visima kwa masharti ya mradi, lazima kila kata ichangie pesa ndio wachimbiwe, na visima hivyo vilichimbwa na maji hayakupatikana. Je, Mheshimiwa Waziri anaweza kutuambia, na kwa sababu serikali ilifanya research, Mheshimiwa Waziri anaweza kutuambia yule mtu aliyefanya research na kutupotosha sisi wananchi pamoja na mradi tuchimbe visima virefu wakati hakuna maji, serikali ilimchukulia hatua gani ili tuweze kujua, kwa sababu pesa za Watanzania zimepotea na pesa za mradi. Asante Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Wananchi walichangishwa pesa, utafiti ulifanyika, lakini visima vikachimbwa na havikutoa maji. Kwa bahati nzuri mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa ambayo imepata bahati ya kupata msaada wa Wajapani. Wajapani wana teknolojia ya hali ya juu sana ambao wao wanaweza wakabaini kama kweli chini kuna maji. Lakini kwa bahati mbaya, pamoja na tafiti walizozifanya, bado na wao kuna maeneo ambayo wamekosa maji. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli maji chini, teknolojia ya maji chini bado dunia haijawa nayo. Kwa hiyo bado tunakwenda kwa kubahatisha. Unaweza wakapima wakakuta kwamba maji yapo, lakini wanakwenda kupima wanakuta maji hakuna. Lakini ameuliza vile vile kwamba huyu mtu anachukuliwa hatua gani? Huu ni utafiti ulifanyika, na kwa bahati mbaya kwamba maji yale hayakupatikana. Na kimikataba, kwa sababu tunakwenda kwenye tunafanya kazi kwa kutumia mikataba. Kama hatukuweka kifungu kwenye mkataba kwamba kama hutakosa maji tutakuchukulia hatua fulani, basi huwezi kuchukua adhabu yoyote.
Mheshimiwa Naibu Waziri, umetutisha kwamba huo utafiti unafanywa lakini ni kubahatisha. Kwa hiyo maeneo mengi ambayo watu wameahidiwa visima yatakuwa ni ya kubahatisha. Hebu tuelezee kidogo hapo kwenye huo utafiti wa visima, maana kwenye ile bajeti yenu tuliopitisha jana habari za visima ziko nyingi sana mle.
Mheshimiwa, sio kwamba, Mheshimiwa Naibu Spika, sio kwamba tunafanya kwa kubahatisha, ila anasema kwamba tunapofanya tunakuwa tumelenga kwamba tutapata maji, lakini mara nyingi trendi au historia inaonyesha kwamba mara nyingi unaweza ukafanya utafiti wa visima 10, lakini ukachimba ukapata visima 7, vitatu vikakosa maji. Ndio maana nikatumia hilo neno kubahatisha, lakini sio kwamba tunapofanya utafiti tunafanya kwa kubahatisha. Hapana, tunakuwa tumedhamiria kwamba tunafanya utafiti ili tuweze kupata maji, lakini kwa bahati mbaya, kutokana na mabadiliko ya miamba kule chini, inatokea wakati mwingine unataka kuchimba visima 100, unachimba visima 80 vinapata maji, 20 vinakosa. Kwa hiyo hatufanyi kwa kubahatisha.
Wizara ya Kilimo, Mifugo, Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba niongezee kipengele kidogo. Ni kwamba tulivyoanza huu mradi wa vijiji 10, aliyekuwa anafanya utafiti alikuwa ni mhandisi mshauri na aliyekuwa anachimba kisima alikuwa ni mkandarasi. Sasa tumeunganisha kwamba mkandarasi atapewa mkataba utakaofanya kazi zote za kufanya utafiti na kuchimba. Kwa hiyo akikosa maji sasa itakuwa ni gharama kwake kutafuta eneo lingine ili kusudi siwe hasara kwa serikali.